Sasa imamu huyo mtu anachekesha. Sasa wewe tukuite Muislamu au tukuite mpagani au Mkristo au mtu aina gani?
Mimi ni mtu wa Mungu.
Watu wote, kwani shetani amejiumbia mtu?
Hawajamuumba mtu. Sisi sote tumuomba Mungu mmoja.
Sasa wewe kama ulisilimu basi natakiwa ushikilie Uislamu. Kama ilikuwa ni majengo huko ukaingia mitini ukaenda mitaani, basi tunakwambia rudi katika dini ya haki, dini ya manabii. Imamu, sijui kama utampa nasaha huyu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na masahaba zake. Tunachukua fursa hii kuwakaribisha katika chaneli yenu mipendayo ya Straight Path Dawah, na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa ni katika mjengo. Leo sio katika dawa mitaani, leo ni katika mjengo wa markaz ama madrasa kwa lugha nyingine ya Mukurwe-ini, ambayo watu wengi wanakuwa wanauliza huu mjengo wetu umefika wapi, mjengo wetu umefika wapi? Kwa hivyo leo nimeona ni vizuri kwa kuwa last time ali-update ni imam, leo niko naye kwa ajili ya kuelezea nini kinachoendelea katika mjengo huu. Kwa hivyo ungana nasi wala usibanduke, maana watu wengi huwa wakiona ni mambo na mjengo wana switch anaondoka, lakini ikiwa ni dawa anafuatilia mpaka tamati. Kwa hivyo pia hapa tunakuomba uweze kufuatilia mpaka tamati, na ndio utaweza kuelewa nini kinachoendelea inshallah. Huenda utafaidika pamoja nasi inshallah. Kwa hivyo kabla hatujaendelea na kuelezea zaidi, nitampisha kiongozi wetu, imamu wetu, ili aweze kusalimia kwanza, na huenda labda atakuwa na maoni tofauti. Naona mvua mashallah Nyeri imenyesha, na sijui kama mlinyeshewa au inakuwaje inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi alladhi ja'ala Ramadhana sayyidi shuhur wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kwanza kabisa wapenzi watazamaji wa channel tukufu ya Straight Path Online Da'wah, tunashukuru Allah kuweza kutujalia kwamba bado tunaendelea na saum. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba umegawanyika katika mafungu matatu: awwaluhu rahma, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kama ulivyogawanyika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa wakati huu tumo katika kundi ambalo kumi ambalo kwamba ni kumi la rahma. Twashukuru Allah kutujalia kuweza kufika hapo. Tukiwa katika kazi yetu hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaendelea kama vile ambavyo kwamba shekhe wangu anazungumza.
Ijapokuwa anakuwa katika mambo yake ya da'wa, lakini bado hajawachana na mjengo huu wa markaz ambayo kwamba inaendelea hapa Mukurweini. Ikiwa mnasikia labda kugonga gonga kidogo, sio kwamba labda ni panya wanakimbia ama vipi, abadala, bali ni mafundi bado wanaendelea na kazi kama kawa. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, yetu kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunawaomba muendelee sana kuangalia channel hii, ndiyo ambayo kwamba itawajulisha vipi ambavyo kwamba kazi hii inaendelea. Hakuna mahali pengine ambapo mutaona isipokuwa ni wapi? Kwa hii channel ya Straight Path. Kwa hivyo tunawaomba tuwe pamoja na nyinyi katika hii kazi, tuwe pamoja na nyinyi kwenye huo mtandao, ndio unawaonesha kazi hii namna inavyoendelea. Watukufu wa Islam, kuinunua janna ni kazi kubwa sana, na kwa yule ambaye kwamba ako na imani ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu anatuambia wa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasemaje? Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin. Kwa hivyo kazi kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa yule ambaye kwamba na imani ya kisawasawa, kuinunua janna kwake ni kazi rahisi. Hapa duniani ukitaka kujenga nyumba kama hii, nafikiri utanunua chuma nyingi sana, utanunua tofali nyingi sana, utanunua sementi nyingi sana, mchanga mwingi sana, ndipo uweze kujenga nyumba. Lakini nyumba ambayo kwamba ni ya janna, unaweza kununua hapa sementi 10 peke yake, na ikawa ni sababu ya wewe kuingia wapi? Katika janna. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunawaelezea katika kazi inayoendelea, na yote hii ni kazi ambayo kwamba inaelekea katika janna. Hatutaongea mengi, labda tutaongea baadaye insha Allah. Tunaomba kuwaonesha kazi ile inayoendelea. Hii ilikuwa ni himdi kidogo, insha Allah namrudishia shekhe wangu muweze kuona hiyo kazi, alafu mbeleni tutaongea palipo majaliwa, Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah.
Naam, shukrani Imam kwa utangulizi huo, na nina imani kwamba kila anayetazama atakuwa ni mtazamaji hadi tamati inshallah, ili aweze kuelewa nini kinachoendelea katika mjengo huu. Kwa hivyo andamana nasi ili tuweze kuwaonyesheni hatua kwa hatua nini kilichofanyika tangu tulipoachana na nini tunatarajia kufanya katika siku zijazo inshallah. Hizi mbao mnaziona ni zile ambazo last time tulionyesha tunafanya ile slab ama kukoroga slab sakafu ya tatu, hii ambayo mnaiona huku. Kwa hivyo hizi mbao jana na leo zimetoka juu na zimekuja chini. Bimaana hizi sasa zitapanda tena juu kwa sababu tumebakisha slab ndogo ile ambayo tuliahidi kwamba itakuwa ni ya kuwekelea zile tanki za maji kwa ajili ya kusupply mjengo mzima na maji inshallah. Naam, kama unavyoona hapa mpaka kuna kijana ambaye atajitambulisha kwenu, maana huyu ndiye amekuwa katika mjengo tangu tulipoanzana na msikiti, alikuwepo. Ni mwanafunzi lakini akifunga shule anakuja katika mjengo wetu kwanza. Unaitwa nani? Hebu waambie watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina ni Abdul Karim Ismail Likahu,
Usijifiche huko. Abdul Karim Ismail Ikaho. Ehe. Wewe unasoma wapi?
nasoma huku Murang'a St. Vincent Maragi Secondary School.
Vipi, hebu tuambie kuhusiana na huu mjengo unauonaje? Maana ingekuwa wewe ni Mkristo ningekuuliza utasilimu lini, lakini madamu ushasilimu wewe tuambie tu kuhusiana na mjengo, maana mimi sijakuwepo.
Mjengo unaendelea poa.
Naam, na nashukuru kwa wale wamechangia.
Mwenye kushika maiki atakuwa engineer inshallah. Haya, basi endelea na kazi yako. Kuna mafundi wengine wako huko ndani wanaendelea na kubomoa bomoa. Naam. Naam, lakini hapa hawa wanatakiwa wahojiwe hawa. Hebu njoo kidogo Master. Master njoo hapa kidogo kwanza wewe. Lazima utuambie. Maana nilisikia anaitwa Abubakari, sielewi na hajafunga. Hebu ambia watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwaniki wa Mwangi wa Mwethia.
Mbona wanakuita Abubakari?
Hilo jina nilipewa zamani na jamaa anaitwa Maidai Idi.
Idi.
Nilikuwa naishi pale Majengo. Tuliishi na yeye, tulikuwa tunaenda, yeye alikuwa Muislamu, kaanza kunifunza hivyo, tukaenda tukasoma kidogo, ndio akaniambia inafaa jina lako liwe Abubakari.
Na sasa wakati unasoma hujaslimishwa bado?
Tuseme nilisilimishwa.
Kwa hivyo wewe ni mtu uliosilimu ukaacha dini.
Sijawacha dini, dini hauwezi wacha. Dini inakaa kwa roho bwana. Unaweza sahau lakini hujaweza wacha dini.
Sasa imamu huyo mtu anachekesha. Sasa wewe tukuite Muislamu au tukuite mpagani au Mkristo au mtu aina gani?
Mimi ni mtu wa Mungu.
Watu wote, kwani shetani amejiumbia mtu?
Hawajamuumba mtu. Sisi sote tumuomba Mungu mmoja.
Sasa wewe kama ulisilimu basi natakiwa ushikilie Uislamu. Kama ilikuwa ni majengo huko ukaingia ingia mitini ukaenda mitaani, basi tunakwambia rudi katika dini ya haki, dini ya manabii. Imamu, sijui kama utampa nasaha huyu.
Na huyu shekhe wangu nafikiri jana ndio siku ilikuwa rasmi, ilikuwa jana majuzi. Jana tukakaa ndio akanielezea ya kwamba yeye jina lake ni Abubakar na yeye ni Muislamu. Lakini tatizo ni kwamba ni Muislamu asi. Yani hatekelezi katika mambo ya Mwenyezi Mungu, katika swala, katika kufunga hatekelezi. Ushanielewa? Ngoja kwanza nitakwambia, usishtuke. Ushanielewa? Yani hayo hayatekelezi, lakini hajatoka hiyo dini akaenda dini nyingine yoyote, amebaki hapo. Lakini kule kutekeleza ya Uislamu ndio kidogo anasema kwa sababu siku hizi ameshikana na maingi ndiye anamsababishia ameshindwa kufuatilia ya Uislamu. Ya hapo ndio ilikuwa tumefikia, lakini inshallah bado tuko pamoja, tutaendelea kuongea na yeye kwa urefu inshallah.
Inshallah.
Kazi na dawa.
Basi tunakutakia kila la kheri, urudi kwenye dini.
Asante sana.
Maana sasa hii umeshtuka, amesema asi. Ni mtu ameasi kufuata ule utaratibu. Kama sasa hizi watu wanafunga, wewe umepiga chai sasa
Nimekunywa chai.
na huna udhuru wowote. Unajua wenye udhuru wasafiri, wagonjwa, watoto wadogo, wakongwe, wamama wajawazito wanaonyonyesha. Sasa wewe mbona hujafunga?
Unajua wewe ulifunga lakini ulikula asubuhi. Sasa mimi sikukuwa nimekula asubuhi.
Hiyo ni sababu inaitwa excuse. Inaitwa excuse. Wewe kila siku msikitini hapa watu wanafuturu ama hujaona wakifuturu?
Nimewaona.
Kuna mtu amekataza kubeba chakula?
Hapana.
Kuanzia leo uje ufuturu na Waislamu japo umekula, kuanzia saa hii ufunge mpaka saa hizo. Alafu kesho asubuhi uamke na saumu. Imamu atakufundisha, maana hapa huu mjengo nyinyi tu ndo mtakuja kusomea hapa. Usijione umezeeka sana, sijui ukoje, utakuja wewe kusoma na watoto wako waje kusoma madrasa. Huu fundi mwingine huu vipi? Fundi, kofia imeanguka eh?
Imegongwa mpaka ikaanguka.
Kofia imeanguka. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sisi najua tulazimishi mtu kuwa Muislamu, lakini huwa ni nasaha. Adinu nasaha, nasiha. Kwa hivyo sisi ni kunasihiana na inshallah hawa watu ndo tunawahitaji. Kwa hivyo wacha tuendelee inshallah. Hiyo ni ilikuwa ni hii ni second floor, lakini kuna third floor ama sakafu ya tatu iko juu inshallah.
Fundi. Tumekuja.
Mmekuja, karibuni sana.
Tumekuja. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, najua mnamfahamu huyu injinia wa mbao. Ukisikia mambo ya mbao katika mjengo huu, basi huyu ndiye anahusika na mbao. Na mimi nataka atueleze amefikia wapi. Leo kila mmoja anajieleza inshallah. Ujitambulishe, jina lako, dini yako, maana ulifanya ahadi. Ueleze kila kitu na unaweza kutupeleka round, nini umefanya, nini unafanya, nini kimebaki.
Asante, nashukuru sana Sheikh Ramadhan. Kwa majina mi naitwa John Mwombo, na kulingana na vile umetaarifiwa ya kwamba huyu ndiye injinia wa mbao, kusema ukweli hakika hilo ndilo. Sasa mara tumefikia katika hili jengo la madrasa, tumeingia huku juu siku ya leo, tumeanza kupangilia mambo ya shata. Tuko na shata ambayo tunaweka ya kuwekelea matank. So tumeanzia kufunga bao siku ya leo, na kwa kulingana na vile ujuzi wangu unanipeleka ama kulingana na vile najua mambo ya mbao, tuko na wiki kama mbili hivi tukamilishe mambo ya mbao hapa juu, kisha tufunge chuma na tukorogee. Kulingana na vile naulizwa maswali hapa na Sheikh Ramadhani ni kwamba kazi ambayo imekuwa ikiendelea, tumekuwa tukitengeza frame za milango na nafikiria umeonyeshwa huko chini vile kunaendelea. So sehemu ya hapa tulipo ndio imebaki na chini kidogo kuingiza frame za milango. Shukran.
Asante sana kwa maelezo hayo yenye kueleweka, maelezo mafupi. Kwa hivyo huyo fundi saizi wanatengeneza, unaita sides.
Yes.
Kwa sababu hapa kutakuwa na zile ring beam all round na chuma utaweza kuziona pale chini tayari zimeshatengenezwa, zimeunganishwa. Kwa hivyo ni kuzipandisha tu baada kuja kuvalisha hizi mbao mbao zikitengenezwa, kisha atakuja kuwekelea chuma. Wengi mnajua mambo ya mijengo. Watu wengi wanajua mambo ya mijengo. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo linaendelea sasa hivi, na baada ya hapo tuweke hiyo shata amesema, ama kukorogea. Unajua kusema shata watu wengi hawajui nini shata ni nini. Kwa hivyo kutakorogewa hapo juu, tuweke sehemu ya maji, tanks za maji. Alafu kuna sehemu nyingine itakuwa ni mabati. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza tunasubiria mtu ambao, maana aliahidi by kufikia jioni atafika kuleta mbao. Na akishaleta mbao, kwa hivyo Muislamu tunahitaji mabati. Eti mabati mangapi? Liseme mabati
40. 40. 40. 40. Yes.
40 iron sheets. Na kuna mabati 32 ya mita 3 na kuna mabati 8 mita 2.5. Hapo sijasahau. Na kila bati ama kila mita sasa hivi mambo yalivyopanda ni shilingi 630. 630 per meter. Hasa wewe piga multiplication 630 times mabati hayo 40 na hizo mita ambazo umesikia zimetajwa hapo. Kwa hivyo unaweza kukadiria hapo. Kwa hivyo bado ndio maana tunarudi kwenu kuweza kuupdate na kuwajulisha nini kinachohitajika inshallah. Kwa hivyo endelea na mambo yako ya mbao, acha tuende tumtafute Maingi. Naisikia Maingi ende amemharibu Abubakari. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na sasa hivi kama alivyokwisha kuelezeni Bwana John fundi wa mbao ameshaweka frame za milango. Kwa hivyo sasa hivi tuko tayari kupiga plaster huku, kwa sababu pia plumber ukiangalia ameshaweka pipes zake za maji huku. So na mtu wa umeme vile vile ameshafanya piping yake, inaonekana vizuri. So kilichobaki ni kupiga plaster. Tukishamalizana na mambo ya plaster, tutaanza na mambo mengine ya nje kule, pia kunahitajika plaster, na tutaendelea kuonyesha pole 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 kama na Maingi amekuja. Maingi yuko hapa.
Kwa hivyo Maingi, sogea sogea hapa. Nasikia Abubakari siku hizi haji msikitini kwa sababu yako. Eti wewe ndo umemharibu, sijui ni kweli. Kwanza tuambie unaitwa nani, majina yako kamili,
Kwa majina naitwa Peter Maingi na ni Mkristo. Hapo siwezi sahau.
na wewe kazi yako hapa wewe ni nani?
Mimi ni supervisor, ndio nasimamia hii mjengo yote kila pahali. Kama mchaona kuna finishing, kuna milango tunaweka frames huko chini, kuna manholes tunafanya huko juu, tunafunga mabao, yani finishing. Kuna kazi mingi sana, lakini tunaendelea vizuri.
Na bado unakula nguruwe ama umeacha?
Kaguruwe sioni kama nitawasha haraka.
Sasa unajua tumekopa kazi msikitini huko, alafu unataka uende ule nguruwe tena uje msikitini. Uoni na Waislamu wanavyokupenda, maana kazi yako ni nzuri, hatukatai, lakini sasa hapa kwingine unaharibu. Maandiko ya Biblia si uliona amekataa nguruwe?
Imekataa, lakini si Yesu alisema yote imekuwa sawa.
Wapi alisema?
Kulingana kusikia sio.
Ni wale wa kusikia porojo. Ni wa kusikiliza porojo, alafu anasema Yesu amesema. Ukimsingizia Yesu siku ya mwisho atakuruka futi sijui ngapi huko juu, aseme usijui haya maneno mimi siyajui. Kwa hivyo
Lakini tunaenda tu hivi hivi. Juu Waislamu sio wabaya. Taanza kufuatilia pole pole.
ni vyema waanze kufuatilia na mapema. Hatulazimishi mtu sisi kuwa Muislamu, lakini ukiona uzuri wa Uislamu tunaukaribisha. Sasa hebu na wewe sasa kama supervisor anayesimamia mjengo huu kuanzia chini kwenye msingi mpaka hapo tumefikia. Unajua mimi hupenda kupandisha daraja na kuita contractor, bwana contractor, lakini wewe ni supervisor. Sasa hebu tuambie, ama anayetazama ajue nini kinachotarajiwa kufanyika, nini kinahitajika, nini hakuna.
Chenye tunahitaji sasa, unaona huko juu tunafunga mbao, kwa hivyo tuna kokoto, tunahitaji kokoto, chuma tunazo, lakini zenye hatuna tutafunga, tutaendelea bado kufunga. Saa ile kitu muhimu sana ni hiyo, kuna mabati, kuna mbao, kuna simiti, juu plastering kutoka huko chini tuliplaster floor moja. Saa hizi zingine zote hatuna, tunahitaji changarawe. Haya pia madirisha ya floor mbili hakuna. Kwa hivyo ni vitu mingi sana tunahitaji. Tiles hakuna, tunahitaji pesa mingi.
Ukisema pesa mingi unaniogopesha, lakini inshallah tunatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Ukisema pesa nyingi, najua yenyewe pesa kulingana na mjengo pahali tumefikia sasa hivi, kama mfuko wa simiti tukianza ilikuwa ni shilingi 580. Sasa hivi bei rahisi kabisa ni shilingi 750. Inafika mpaka 780. Na haya yote yamekuja tu kwa kipindi kifupi sana cha kama mwezi uliopita ndo mambo yamepanda sana. Chuma ambayo ilikuwa ni aina ya D16 ile nzito ya kupandisha hizi columns ilikuwa ni shilingi 1900. Sasa hivi ni shilingi 3300. Naona pigo ambalo tulipata, kwa sababu tungekuwa kama gharama ingekuwa ni ile ile tuliyofanya huku chini ambayo ndio ilikuwa inafanyika hapa, basi mjengo nafikiri tungekuwa tumeenda mbali sana, kwa sababu hapa kama ni tulitumia kwa mfano kama shilingi 250,000 ya Kenya kwenye mambo ya chuma, na huku inaenda karibu 400,000. Si unaona huko inaenda almost double.
Inaenda karibu double.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Alafu huyu bwana huwa sometimes anatuenjoy, anasema unajua mimi nafanya kazi ya Mungu hapa kuja kusupervise, alafu yani inaitwa kushine shine tu.
Sio kuchainchain, ni kazi nafanya. Ile kitu najua nikikuja asubuhi mtoto lazima anitishe mkate jioni. Lakini ile kazi nafanya najua nafanya kazi ya Mungu. Na roho moja kujitolea na kuna roho safi.
Ni Mungu yupi huyu unasema? Unajua unaweza kuwa unasema Mungu, kumbe una Mungu wako umejitengenezea.
Hapana, Mungu wa Ibrahimu.
Haya, mpenzi mtazamaji, tuandamane inshallah.
Naam, tunaendelea sasa, tumefika ground floor. Maana tulianza juu kwa Mr. John, tukaja katikati pale kwa wale mafundi walikuwa na bomoa bomoa, tukaja chini tena tukamkuta Bwana Maingi supervisor, na sasa tuko ground. Na hapa naona kuna fundi mmoja anafanya kazi maridadi ya kushikanisha frames. Fundi, kwanza mimi naitwa Ramadhan. Umewahi kuniona?
Ndio.
Okay, sasa naona naitwa nani?
Naitwa Elias. Bwana Elias. Yeah.
Na sasa wewe, mimi ni Muislamu na wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Unaonaje Waislamu wanapatia mafundi wa Kristo kazi?
Yeah, wako na ile utu, yani hawabagui kama we ni Muislamu wala ndio. Yeah.
Asante sana. Vipi imamu hajakwambia wewe Muislamu?
Bado hatujazungumza hiyo. Naam.
Haya imamu, kazi kwako. Na mimi nakukaribisha uwe Muislamu. Uislamu dini nzuri sana. Lakini hapa kwa sababu mko shuleni mtasoma polepole polepole. Asante. Sasa huku unaona kuna kazi inaendelea ya mambo ya sewage. Sijui niite sewage ama niite aje? Drainage.
Drainage. Sasa ndio nilikuwa nasema finishing ni mingi. Sasa tumeanzia huko nyuma, tumekuja tu hivi mpaka tuweke kwa septic. Then kutoka kwa septic iteremke iende kwa soak pit. Pia hiyo mfereji tunahitaji, hiyo hatuna. Tumebakisha mfereji moja na inahitajika mfereji mingi. Lakini mawe, hii mambo ya mawe, changarawe ya hapa hiyo tunayo.
Haya, wacha tuende tujionee. Na wewe ndo unatakiwa utuambie ikitoka hapa inaenda hivi na hivi. Kwa hivyo shika maiki.
Sasa mtazamaji, ndio tunaanzia pale. Drainage ni kubwa. Tunahitaji manhole, tunajenga manhole kama 9. Inatoka pale inaweka hapa. Then from here sasa huko tumeweka mfereji huko chini. Hiyo mjengo ndio inaendelea. Wamejenga hii, tumejenga hii. Haya, kutoka hapo tunachukua choo, kuna choo ziko iko juu, zote zinakutana hapa. Hapa tunajenga ingine. Alafu kutoka hapo tunakuja kwa hii. Hii hatujaanza kujenga lakini tunajenga. Alafu kutoka hapa ndio tunaenda kwa pale kwa septic. Haya, na pia kuna ingine hapa. Hapa pia tuna create manhole ndio iweke pia kwa septic. Then from septic ndio tunajenga ingine pale pale kwa kona. Tunajenga ingine hapa kwa kona. Haya, kutoka hii tunajenga ingine pale. Sasa kutoka hapo hiyo mfereji mnaona hapo ndio imeweka kwa soak pit. Kwa hivyo hiyo ndio system ya drainage ile tuko nayo. Ukiangalia huku juu kuna mangazi. Hizi ngazi tunataka kuanza plastering ya nje. Kitambo tutayarishe huko ndani juu huko kunahitajika fundi wa stima afanye sizing, fundi wa mawe, tunahitaji plumber. Akimalizia tuingie ndani. Lakini kwanza tunaanzia huku juu, huku tumejenga magazi. Huku ndio nasema tunahitaji changarawe mingi na simiti. Naona hatujagusa plastering kutoka hapa mpaka juu, lakini tuna imani itawezekana.
Naam, mpenzi mtazamaji, tulikueleza kwamba kuna chuma ambazo zimetengenezwa kama zimesokotwa, niseme kusokotwa. Huenda labda Kiswahili hakieleweki, lakini hiyo ndo lugha nyepesi ambayo inafahamika. Beams ziko tayari ambazo zitakuwa zinaingia kwenye mitaro ambayo imetengenezwa kule na kutumia mbao kwa ajili ya kutengeneza ring beam. Kwa hivyo inshallah Bwana John akimalizana na mbao, hizi chuma zitakuwa ni zenye kupanda huko. Kuna hizi na kuna zingine ziko kule mbele.
Inshallah. Naam, nafikiri mnajionea Mlima Kenya, Mount Kenya sio mbali sana kutoka hapa. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path Dawah, watukufu wa Islam, hapa ndipo tutafikia katika maelezo yetu kwa siku ya leo kuhusiana na ujenzi huu au kheri hii inayoendelea hapa nyuma yetu. Na kwa wale ambao ni wageni katika chaneli hii, unatazama kwa mara ya kwanza, ukitazama katika video zetu za hapo awali utaona kazi hii haikuanza leo wala jana. Hapa huu ni mwaka sasa wa pili tumeingia. Tulianzana na msikiti kule, tukaja kwenye hii nyumba unaiona hapa ambayo ina rangi nyeupe nyeupe. Huko ni makazi ya imamu huko juu, na huko chini kuna vyoo vya msikitini, vyoo vingi tu, kwa sababu tulijua inshallah huenda tutapata wanafunzi wengi. Kwa hivyo hata kama kulikuwa hakuna Waislamu wengi vile, lakini tulitengeneza vyoo vya kutosha, maana kila pande kwa mama na akina baba kule, ama kwa wanawake na wanaume, kuna vyoo tano tano kwanza, na tuna mpango wa vile vile kuongezea huko nje. So sasa hivi tuko hapa katika mjengo huu ambao ni markazi ya watu wa kusilimu na watoto wetu pia wapate sehemu ya kuja kujifunza elimu ya dini. Kwa hivyo inshallah tushirikiane, kila mmoja aweze kuchanga ama kutoa. Tuweze kutumia pia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kutafuta kheri hizi. Kila mmoja aweze kuchangia anachoweza kuchangia. Mwenye anaweza kutoa kingi atoe kingi, mwenye kidogo asikidharau atoe hicho hicho. Mwenyezi Mungu anayejua nia zetu. Na Imam, labda unaweza kuongezea. Kikubwa zaidi ni kuomba tu Waislamu waweze kuchangia changia hapa, ili by the time tunafika mwisho wa mwaka huu 1443 Hijiria, basi tuwe tunatafuta wanafunzi wa kwanza kusoma hapa inshallah. Na hii itakuwa ni itawezekana inshallah iwapo tutashirikiana na tusiangaliane, kila mmoja afanye anachokiweza. Na wallahi naamini kazi hii itaendelea vizuri kama tulivyomaliza kwa kwingine bila stress. Hapa ndipo tunakuja kumalizia malizia kazi ile kubwa. Kwa hivyo inshallah tusichoke, tuweze kushirikiana inshallah.
Ahlan wa sahlan, Sheikh wangu wa marhaban. Kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu ya maelezo yako, yalikuwa maelezo yenye kuonekaniwa na kufahamika. Kilichoko tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, umati wangu laitani wangelikuwa wanajua zile kheri ambazo kwamba zinapatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wangelitamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Kwa nini aseme hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu wa wema, fadhila na baraka ambazo zinapatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wema huu, fadhila hizi na baraka zake kuzipata ni kwa yule ambaye kwamba anazihitaji. Ikiwa wewe leo unazihitaji hizi baraka na wema, bila shaka utafanya bidii ya kuzitafuta. Na katika kufanya bidii ya kuzitafuta kuna namna nyingi ya upana ambao kwamba upo, lakini pamoja na hivyo kuna zile kubwa zake za katika kheri. Miongoni mwa zile kubwa katika kheri ndiyo zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal adullukum, yani kama ambaye ni swali anauliza, je, nisiwajulishe juu ya biashara ambayo kwamba biashara hii si ya kupata pesa, biashara hii si ya kuingiza mali, lakini anasema biashara ambayo tunjikum min adhabin alim, ni biashara ambayo itawaokoa nyinyi kutokana na adhabu iumizayo. Sijui kama Ndugu yangu Muislamu, ungelikuwa swali hilo unaulizwa direct na mwanadamu mwenzako, ungelijibu vipi? Bila shaka ungesema ni sawa, nielezee. Na kweli ni sawa, Mwenyezi Mungu akatueleza akasema tuuminuna billahi. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Waislamu, tumefunga, tunasali, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa rasulihi, na kumkubali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu akasema watujahiduna fi sabilillah, na kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwa hivyo kule kujitolea kwa mali na nafsi ndiko ambako kwamba kumetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii mali kule kuitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na umeitafuta, ni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema lan tazula kadama abdi yauma alqiyama hatta yusalu an arba'i hisali, hakitotingika kiguu cha mwanadamu ama unyayo wa mwanadamu siku ya kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Na katika ya haya mambo manne tunazungumzia moja tu ndio tunakumbushana. Akasema katika mali itaulizwa mina aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ni vipi ambavyo kwamba katika mali hiyo umeikusanya na vipi katika mali hiyo umeweza kufanya nini, umeweza kuitumia. Kwa hivyo ile mali ambayo unaitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mali ambayo kwamba itakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, ile jasho nayoimwaga kwa ajili ya kutafuta mali ambayo inaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kutafuta pesa ambayo pesa hiyo baadaye unaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo damu ambayo inafanya hiyo kazi, ilo jasho ambalo kwamba linamwagika kwa ajili hiyo linakuwa ni bora zaidi kuliko kila kitu. Leo hii ni wengi wanatumia jasho yao kutafuta mali, lakini wanaitumia katika njia ambayo kwamba si njia ya sawa. Wanagharimika usiku na mchana kutafuta mali, lakini baadaye wanatumia njia ambayo si ya sawa. Lakini wewe ndugu yangu Muislamu, tunachokuomba katika markazi hii ambayo kwamba inajengwa, na markazi hii si sisi tunaojenga, ni wewe ambaye kwamba unaangalia chaneli hii, kile unachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho unakitoa mbele ya Mwenyezi Mungu katika khairi, basi utaenda kukipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa khairan, nayo itakuwa ni bora, wa a'dhama ajra, na ina ujira mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, markazi hii penye imejengwa ni mahali ambapo kwamba itakuwa na natija na itakuwa na manufaa, na kila manufaa yale yanapopatikaniwa, ndugu yangu Muislamu, mbele ya Mwenyezi Mungu nina hakika 100% utakuwa una fungu ndani yake kwa sababu ya yale ambayo unachangia. Ndugu yangu Muislamu, ama kwa hakika kama mnavyoona, mlivyoelezwa na shekhe wangu Sheikh Ramadhani, na vile tumewapitia mafundi kila mahali, mumeoneshwa kila kitu ambacho kinahitajika, mumeelezwa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hasa hasa katika kumi ambalo kwamba ni kumi la rahma pamoja na kumi la itq minan nar. Tuhakikishe tunatoa zaidi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unaenda ukikatika, maana uliambiwa ni ayaman maadudati, ni siku za kuhesabika, tayari zinakatika, na hatuna hakika ya kwamba hii Ramadhani ijayo tutaifika tena, bali Ramadhani yetu ni hii. Chochote ambacho nakitoa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakiona, na tunaomba tutoe kwa zaidi insha Allah. Yule ambaye kwamba anacho kingi na yule anacho kidogo, bora amekania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khairan wa a'dhama ajra. Wa ila huna, wacha nimrudishie Sheikh wangu insha Allah, nafikiri awaelezee amesimama wapi na kwa nini ako hapo penye amesimama.
Shukran, nafikiri tumeshazunguka ya kutosha. Compound si kubwa sana, lakini naona tumeshaeleza mengi sana yenye manufaa ama yanayofaa. Kwa hivyo hapa nimesimama ni kwenye mchanga ambao tutakuwa tunautumia kule kukorogea hiyo sehemu ambayo tumekwisha eleza inshallah. Kwa hivyo mchanga upo na chuma zingine ambazo tulisema ziko upande wa pili Ni hapa nje ya msikiti, sehemu ambayo tunatarajia tukishamalizana na Markaz tutakuja kurekebisha hii parking, ili ukija mpenzi mtazamaji, ukija kutembea Mukurweini, umekuja na gari, upate sehemu ya kupaki. Ukuta wetu nafikiri mnauona nao bado unaitisha, lakini hiyo sio priority kwanza kwa sasa. Kwanza tumalizane na ule mjengo, kisha inshallah tutakuja kumalizia malizia polepole huku kwenye ukuta, tuweke gate inshallah, yani hata wanafunzi wakiwemo humu wawe wako safe inshallah. Chuma ndo hizo, na kuna zingine ambazo ziko huku mnaziona zimetapakaa. Hizi zote ni kwa ajili ya kumalizia ule mjengo inshallah. Mchanga ndio huu hapa, kuna kama tani 28 za mchanga. Kwa hivyo tunahitaji mchanga zaidi kwa ajili ya plaster. Huu mchanga ni wa kufanya slab tu pale, na utabaki kiasi ambacho kitaanza kufanya plaster, lakini jengo lenyewe mnaliona floor 3 kupiga plaster ndani na nje. Tunahitaji sio chini ya gari 5. Kwa hivyo inshallah unaweza ukasimamia gari 2, 3, 4, 5, ahlan wa sahlan. Unaweza ukanunua mifuko 100 ya simiti, ahlan wa sahlan. Hivyo hivyo chochote kile ambacho unaona unaweza kufanya, basi fanya kabla Mwenyezi Mungu hajafanya lingine inshallah. Sitaki kusema mengi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد. ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك